28 mwezi wa pili, si muda mfupi, tarehe 28 mwezi wa pili, ingawa mwanasheria wa CCM alisema nilifukuzwa Disemba mwaka jana, alafu mtu mmoja hapa katikati ambaye sitaki kusema jina lake akasema nilifukuzwa tarehe 12 Juni, alafu bwana fulani naye akasema nimejitoa mwenyewe. Ukweli ni kwamba mimi ni mhanga niliyefukuzwa chama kama makada wenzangu. Na mtu mmoja alikuwa ananiuliza, hutarudi tena? So, mtu uliyefungiwa mlango na kufukuzwa unarudi tena? Si utaonekana rofa. Kwanza wataendelea kukufungia tu. Lakini nataka niseme sikuchukua muda mrefu kujiunga na ACT kwa sababu kwenye chama cha ACT, moja, kina umoja, yani wako so united. Pili, kuna Waingereza wanasema accumulated experience ya Maalim Seif. Anatoa maudhui makubwa na mafunzo makubwa sana na kiongozi wa chama. Kwa muda mfupi niliokaa ndani ya ACT nimeshuhudia demokrasia ya kweli. Watu wanakaa masaa 4 wanabishana, sio kama kule nilikotoka ambako mtu mmoja alafu wa pili na nusu mtu mwingine ndio wanazungumza, watu watatu tu. Huku ni kila mtu ana debate mpaka mnafikia maafikiano. Hiyo ndio demokrasia ya kweli ambayo mimi nimeipenda sana. Lakini sio hilo tu, ACT Wazalendo hawapendi maonevu ya aina yoyote. We angalia lolote linalotokea nchini, iwe mtu amepotea, iwe mtu amebambikiziwa kesi, iwe mtu amefukuzwa nchini, iwe mtu biashara yake imefungwa, ni chama kimoja tu kinachoamka na kukemea, kimoja tu, ACT Wazalendo. Na msimamo huu ndio ulionichota mimi nikasema hiki ndio chama barabara. Lakini sio hilo tu, chama cha ACT Wazalendo ule mwelekeo wake, yani malengo yake ni malengo mazuri sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Ni chama cha uongozi, sio cha kitawala. Ni malengo ya kuinua uchumi wa wananchi, sio kudumaza. Ni chama ambacho kinajali wananchi wote, sio wanyonge tu. Sasa ndio tumefikia wakati hivi kwamba ni lazima twende kwenye mabadiliko ya kweli.